Hey guys, mko aje? Hope mko fiti. Hope mnaendelea poa. Mi hapa hivi niko fiti. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo nimeona ikiwa siku ya ali siku ya furaha kiasi, ama niseme aje, because niko na uzima. Mwenyezi Mungu amenipea uzima. So guys, niko hapa hivi kuongelea tu kiasi issue ya Van venye yako, cause ndio promise kila update itakuwa inatokea nitakuwa nawaletea. Ikuwe nzuri ikuwe mbaya, ni kusema nitakuwa naletea kila update, mkuwe mnaipokea jinsi itakuwa inakuja. Unaona, maana hii update nakupatia na sijakwambia ulipie ama sijakwambia ufanye nini. Anyway guys, nimewamiss sana, nimewamiss sana kwa wale wenye mnanisupport, kwa wale wenye mnanipatia advice na kwa wale wenye mnanipenda pia mimi nawapenda sana tena zaidi. Na kama umenimiss, so unajua kitu ya kufanya, unaweka kale ka emoji kenye nakwambianga, kale ka emoji kazuri. Hapo ndio napenda kabisa. Sasa guys, niko hapa hivi siku ya leo, niseme ni siku poa cause niko mzima. Pia ni siku mbaya cause kazini yangu anaumia mali yako hivi. Guys, nimepitia comment zenyu zote. Si eti sisomi comment zenyu. Comment zenyu zote nimezisoma na nimezielewa na nimepata, na ndio maana niko hapa kwa siku ya leo kuongea, kusawazisha kuna watu wengine mtu anatoka tu ana comment kitu bora amecomment, unaona? So niko hapa kwa siku ya leo pia kukusawazisha, nikuweke sawa, ufanye nini? Upate kuelewa. Guys, watu wenye mnasema ati mbona tujapeleka Van sijui kwa Pastor Ezekiel mara sijui nini. Wewe hujui. Wewe kitu ya kwanza si eti na kuingilia ama si na kutusi, hapana, najaribu kuambia ukweli. Wewe hujui Van alikuwa wapi, hujui Van alikuwa kwa pastor yupi. Lakini sasa ukianza kucomment eti mbona tujampeleka huko, mara mbona tuko na kichwa ngumu, mbona tukusikii, unakosea because wewe hujui, wewe unangoja tu update. Na si eti nimekuja hapa kuongea kwa urude, hapana. Najaribu tu yani kukuelewesha ufanye nini upate kuelewa. Van tulimpeleka huko hivyo, hata actually si mimi, ni yangu alimpeleka. Van aliombewa sawa sawa, mkoona tu video tulifanya na Levi na Van, video ilikuwa poa. Van alikuwa poa, Van alikuwa anaendelea fiti. Basi sasa unaona imetokea juzi hizo stuff ni jana, hizo stuff zote yaani usiku wa kuamkia jana. Hizo stuff zote zimekuja, zimefanyika, zimetendeka. Van ndio huyo ni mifupa anakula. Kama jana usiku nampa ya Van maji, ananiambia eti mimi nimeenda kuchinja watu, nimekamua damu ya watu namletea hapa akunywe. Sasa mimi nashinda like, ai sasa nini maisha hii inaonyesha inaendelea wapi? So tunafanya tu kuweka tu Van kwa maombi juu hata pastor amekuja, amemuombea, but Van bado hali yake haiko poa kabisa. Unaona? Pastor Ezekiel na pastor wengine wote wako sawa, wote wanamwamini tu Mwenyezi Mungu. Na hujui tulimpeleka kwa pastor yupi, unaona? Anyway, guys, wewe ukikuja hapa, ukifika hapa, ukicomment kitu, angalia pia kitu ya kucomment. Kuna wasenye mmekuja hapa hivi mkasema ati pesa yenye tulitoa, mbona mjapeana pesa yenye tulitoa? Okay, sawa, tujapeana pesa. Tuonge tu hapa, tukue tu watu wazima sisi wote. Tuweke tu akili pamoja sisi wote. Pesa tujapeana. Wewe ulisikia Betty alisema aje mbele ya kamera? Alisema pesa hata ikiwa nusu hataki. Anataka pesa yake ikiwa full. Na wenyewe mnajua kiwango ya pesa yenye ilibaki, tulishawaambia. Tutabeba pesa nusu tupatie Betty. Hatuwezi peana pesa nusu. Hizo pesa bado tuko nazo hapa hivi. So guys, wewe kuja hapa hivi tuongee, tupatiane advice, tusaidiane, tujue venye huyu msee atarudi poa. Unaona? Pia kesho atasaidia mtu mwingine. Huyu msee sasa hizi hayuko fiti. Sasa hizi anaongea peke yake, anapigana tu pale peke yake, anakula vitu zenye hazieleweki. Ukimpikia chakula umpe hapo akuli. Yaani Betty amefanya huyu msee like amekuwa like nini sijui nini. Yaani ameamua ni kumtesa. Kuna watu wenye mnasema hapa ati tungemwacha akae kwa pastor, tukatai. Lakini si pastor mwenyewe aturuhusu, anaweza rudi bado, anaweza rudi Nairobi akakaa. Juu pastor alimwambia akaona Van amerudi sawa. Pastor jana alitupigia akatuambia aje, Van nilimwombea najua kila kitu itakuwa sawa, na lakini fanyeni.